Hii leo amesema kwamba Kenya imepiga hatua kubwa ya maendeleo katika miundo misingi tangu kupata uhuru na kwamba serikali yake imejenga barabara mpya zaidi ya kilomita 7,000 na zaidi ya barabara yenye kilomita 4,000 zikiendelea kujengwa.
Rais Kenyatta pia amewahakikishia Wakenya kuwa serikali yake imeboresha utoaji huduma baada ya serikali kuanza kutumia mfumo wa kidijitali katika wizara zake zote. Tupate taarifa hiyo.
Asante.
Kenya inaposherehekea miaka 58 tangu kupata uhuru, Rais Kenyatta amewahakikishia Wakenya kuwa serikali yake ina nia ya kuhakikisha nchi inaendelea kuboresha miundo misingi kwa ujenzi wa barabara ya Mau Mau yenye kilomita 582 kutoka kaunti ya Meru hadi kwenye barabara ya Mugumo, kaunti ya Kirinyaga.
First one is our robust infrastructure development. And indeed, to celebrate our Mau Mau liberators, a 582-kilometer road called the Mau Mau Road is under construction in their honor. And this will be the single longest road constructed in Kenya since independence.
Aidha, Rais Kenyatta ameipongeza serikali yake kwa ujenzi wa barabara ya Expressway ambayo ni ya kipekee Afrika kote yenye kilomita 27 kutoka kaunti ya Machakos hadi kaunti ya Kiambu, barabara anayosema itawezesha Wakenya kusafiri kutoka kaunti tofauti kwa uwepesi.
Another piece of infrastructure that I believe would make our founding fathers proud is the Nairobi Expressway. This is the largest expressway in Africa, stretching a total of 27 kilometers, running from Mlolongo in Machakos County to Rironi in Kiambu County. And from Rironi, plans are underway for another dual carriage that will soon be launched that shall run all the way to Mau Summit, traversing the Rift Valley. In total, we have had 7,991 kilometers of new tarmac road, with an additional 4,800 kilometers currently under construction.
Kenyatta ametambua kwamba Kenya pia imepiga hatua kubwa kupitia mfumo wa kidijitali, akizingatia kwamba Wizara ya Ardhi inatumia teknolojia kutekeleza ugawaji wa ardhi na makazi ambayo itapunguza mizozo ya ardhi miongoni mwa Wakenya.
I will elaborate on this on another occasion, but today permit me to focus primarily on the land sector. For 125 years, our land registry was manually managed and very messy. In fact, some of this mess was deliberate, engineered to facilitate land theft and corruption.
Rais Kenyatta pia ameelekeza Wizara ya Nishati na Wizara ya Petroli kuhakikisha kuwa bei za mafuta zimeshushwa kufikia Disemba tarehe 24, wakati Wizara ya Nishati inapanga kupata ripoti kutoka kwa tume iliyoundwa kuhakikisha kuwa bei za mafuta zinashuka kufikia mwisho wa mwaka huu. Samia Dika, Look Up TV, Nairobi.
Ni masuala hayo ya sherehe za